Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama katika uwanja wa Mkwakwani Tanga ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Costal Union ya Tanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote ziliweza kutupa mchezo safi. Ifahamike klabu ya soka ya Simba katika dakika ya 39 kupitia kwa Bernard Morrison aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, na mpaka mwamuzi wa kati Emmanuel Mwandembwa anapuliza kipenga chake kuashiria half time, klabu ya soka ya Simba ilikuwa ikiongoza bao 1-0. Lakini katika kipindi cha pili mambo yakawa sio mambo. Dakika 76 kupitia kwa Patrick Akpan akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Costal Union na Tanga na kufanya matokeo kuwa 1-1 mpaka dakika ya 90, na ndipo zilipoongezwa dakika 4. Dakika ya 93 kupitia kwa super sabu Meddie Kagere akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili na kuibua shangwe kwa mashabiki wa Simba ambao wote walikuwa wakifuatilia mtanange huu. E bwana, kama umefurahia ushindi wa Simba siku ya leo, usiache kulike video kisha nenda eneo la comment pale ka comment siku ya leo ni mchezaji gani ambaye amekukosha katika klabu ya soka ya Simba. Like video hii. Sasa fahamu, mara baada ya Simba kucheza mchezo wake wa 18 katika ligi kuu ya NBC, anakuwa ameshinda michezo 12, amedraw michezo minne, amepoteza miwili. Simba Sports Club amefunga mabao 23 naye kuruhusu mabao 7. Simba tofauti ya magoli ya kufunga na kushinda ni mabao 16. Simba ana alama 40, lakini Yanga yeye ndiye anaongoza ligi akiwa na pointi 51. Kwa hiyo Simba wameachwa pointi 11 na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezo wa Simba unaofuatia ni tarehe 10 katika uwanja wa CCP uliopo Moshi, ambapo atakwenda kumenyana na Polisi Tanzania. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, kupitia kwa aliyewahi kuwa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuibua nongwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Cha kwanza ameweza kuposti picha ikimwonyesha Pablo Franco Martini na Gadiel Michael, ambapo hapa walikuwa wakifanya press conference kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Costal Union ya Tanga. Ukiangalia Mike zipo juu ya meza hiyo inaonekana kuchoka sana. Sasa mara baada ya Manara kuposti ujumbe huo, kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: sawa, tumekubali mmecheza kombe la shirikisho, basi ndiyo mmeshindwa hata kununua kaniki nyekundu mfiche hiyo meza ya shule ya msingi ya Makorora. Makolo, mmezidi kupenda bedele. Nyie si mnajiita timu kubwa duniani au mnadhani aibu ya hiyo picha ni ya bodi ya ligi? Wakubwa wenzenu Madrid na Liverpool wameumia sana na hiyo meza ya msonabari wa kutoka Kabuku. Ni maneno mazito ya kutoka kwa Manara akijaribu kuwakosoa Simba kwa kitendo cha kuruhusu kocha wao kukaa katika meza ambao Manara na washauri wangenunua basi hata kitambaa chekundu wangeweza kukiweka. Wose wanajiita kwamba wao ni wababe wa kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo Simba wangeweza kuonyesha ubabe wao hata kununua kitambaa chekundu. Bwana, hiko ndicho alichokisema Manara mara baada ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Costal Union Tanga. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kwa hiki alichokiongea Manara, nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.